رباني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني.
على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى. على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى.
نمد يدا لمن سبقوا، ونفرش درب من لحقوا،
سبقوا،
لحقوا،
إلى الخيرات نستبق، وحول الحق نتفق. نمد يدا لمن سبقوا،
ونفرش درب من لحقوا،
إلى الخيرات.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bado tunaendelea na tafsiri ya Suratu Nisa, na darasa yetu ya leo ni kuanzia aya ya 41. Allah tabaraka wa taala anawafahamisha waja wake kuwa yeye hawezi kuwadhulumu waja wake siku ya Kiyama chochote ambacho kwamba cha khairi watakayofanya, bal Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kuwajalizia na kuwaongezea mpaka mja anaona kuwa haya aliyopewa na Mola wake hakuifanyia kazi. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, hakika Mwenyezi Mungu hadhulumu kiasi kidogo ama uzani mdogo kabisa, mfano wa uzani wa tungutungu aliyofanya mja wake. Wa in taku hasanatan, na hilo alilolifanya kama ni jema, yudhaifha, anaongeza, wa yu'ti min ladunhu ajran adhima, na kisha humpa mja wake ujira mkubwa unaotoka kwake. Abdullah ibn Mas'ud pamoja na Ibn Abbas wanasema aya hii imewapatia waumini matumaini makubwa sana. Kuna mengi ambayo watu wakiamkia siku huwa wanayapata na mengine huwa wanafurahia, lakini khairun ma tala'at alayhi shamsu, khairi ambaye kwamba imepambazukiwa, hakuna iliyo khairi kuliko yale aliyoyasema Mwenyezi Mungu katika hii aya. Matarajio ya waja wa Mwenyezi Mungu juu ya Mola wao ni kuwapatia yaliyo mema kesho akhira, ambayo ni pepo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala hawezi kumdhulumu, kumkosesha mja chochote ambacho kwamba atakachokifanya, hata kama ni kidogo kiasi gani. Ni kama kauluhu taala, Wanadau almawazina alqista liyaumi alqiyama, tutaweka mizani ya uadilifu na usawa siku hiyo ya Kiyama. Tutawaonyesha viumbe uadilifu na usawa wa Allah tabaraka wa taala. Fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha, hata kama ni kipimo ya tembe ya hardali, sisi tutakuwa ni mwenye kuileta na kumuonyesha mja kuwa haya umeyafanya, lakini angalia nyongeza aliyokupa Allah tabaraka wa taala. Wa fi sahihaini fi hadithi ash-shafa'a at-tawil, katika hadithi ambaye imetoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni hadithi al-Qudusi. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal atawaambia waja wake, iqra'u in shi'tum, yani wataambiwa angalieni mlioyapata, na kama hamuamini hebu someni hayo maneno, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Hapo hapo pia yatakikana waja wa Mwenyezi Mungu wajue ikiwa watafanya yale ambayo kwamba si sawa, wakamuasi Mwenyezi Mungu, naye hayo maasia itakuwa ni yenye kuendelea kumfikia mja hata kama yuko kaburini, ile legacy yake aliyoacha nyuma. Kisha haya yakawa ni yenye kuwashawishi wengine, wakawa ndio sababu ya kupotea ama kufanya madhambi, itaendelea kumfata mtu mpaka kaburini. Katika suratu Yasin Allah asema, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sisi ndio tunayowahuisha wafu na tunaandika wanayoyatanguliza, wanayoyafanya, na ile athari ambayo wao wanaacha baada mautihim, baada ya kufa kwao. Kila kitu naye tumedhibiti, tumeweka katika kitabu ambayo maandishi yake yako wazi kwa kila mtu. Kwa hivyo ni mja tu sasa kujiamulia kuwa utakuwa ni mwenye kumridhisha Mwenyezi Mungu kwa kufanya mema na mazuri ili iongezeke maradufu, au utafanya mabaya, mabaya haya yawe ni yenye kukufata wewe hata baada mautika, waliyadhu billah. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, basi itakuwaje tutakapoleta shahidi katika kila umma. Wajina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe kuwa ni shahidi wa hawa. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal asema ya kuwa kila kundi na kila watu ambao wameishi katika huu ulimwengu wataletewa shahidi atakayewatolea yani ushahidi juu yao. Hata zile kesi zile za kawaida ya kiulimwengu haiwezi kusikizwa na kukamilika mpaka wapatikane mashahidi. Pia kesho akhira, wakati waja wa Mwenyezi Mungu wanakusanywa mbele ya Mola wao fi mahkamati al-ulya, ile mahakama ya juu kabisa, watu wote walioishi katika huu ulimwengu wataletewa mashahidi.
Mwenyezi Mungu asema wa ashraqatil ardu binuri rabbiha wa wudi'a alkitabu wa ji'a bin nabiyina washuhada. Ardhi imetoa mwangaza wake, mwangaza kutoka kwa Mola wake wakati inapoingia mchana. Na pia siku hiyo itakuwa si usiku, bali itakuwa ni mfano wa mchana. Kuna kitu ambacho kitakachofichika, kila kitu kinaonekana. Wajia bin nabiyina, na wataletwa mitume, washuhada, na mashahidi. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud asema qala li Rasulullah, Mtume ameniambia sallallahu alayhi wasallam, iqra alayya, hebu nisomee nisikize kutoka kwako wewe. Nimemtaka Abdullah ibn Mas'ud asome Qur'ani ili apate kumsikiliza. Na mufassirina wanasema kwa sababu Abdullah ibn Mas'ud Mwenyezi Mungu amempatia sauti mzuri ya kusoma Qur'an. Faqultu ya Rasul Allah aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee mimi nisome juu yako na hii Qur'ani imeteremshwa juu yako wewe. Yani nitaisoma vipi vizuri mpaka wewe ufurahi, hali ya kuwa maneno haya yanteremshwa kwako wewe na kisha Mwenyezi Mungu akakuhakikishia kuwa utajua na utafahamu. La tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anah, sifanye haraka, usizungushe ulimi wako, sisi tutakukusomea, tutakukusanyia wewe hii Qur'ani na kutusomee vizuri, tukusomee vizuri. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa nisome mimi leo ilhali ya kuwa wewe ndio unayenisikiliza. Qala na'am, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda hii Qur'ani nisikie kwa mwingine asiyekuwa mimi. Faqara'tu suratu an-Nisa, nasema nikasoma suratu an-Nisa hatta ataitu ila hadhihi al-aya, mpaka nilipofikia aya hii, fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, basi itakuwaje siku hiyo tutakapoleta shahidi katika kila umma. Waji'na bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe ndio shahidi juu ya hawa. Pofika hapo, faqala hasbuka alana, yatosha mpaka hapa, usiendelee. Fa idha ainahu tadrifani, nikiangalia macho yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anadondokwa, anatokwa na machozi. Mtume yualia. Ulama wasema sababu ya kulia ni sababaini. Mtu akilia kawaida hulia kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza weza kuwa mtu akalia kwa ajili ya furaha, furahi kweli kweli mpaka anatokwa na machozi. Na sababu ya pili inaweza kuwa ni huzuni. Sasa Mtume ni furaha ama ni huzuni? Yaweza kuwa ni furaha kwa kuwa Allah tabaraka wa taala amempa sharaf fil mashhad alazim, katika jumuiko kubwa kama hapo hakuna mwingine. Leo watu wakikusanyika mahali na wengine wakapanda kwenye jukwaa, wanaona wao ndio bora zaidi kuliko hawa ambao wanaowasikiliza, wanawasifu na kuwapigia makofi na kitu kama hiyo. Sasa katika mashhadul adhimu laysa lahu mathil, ambaye hakuna mfano wake, haikuonekana duniani na pia hata haina mfano huko, ndiyo Mtume asimame kuliko watu wote, Awe ni shahidi wa umma yote, si ummatu Muhammad, bali nyumati zote ambazo walioishi katika huu ulimwengu. Hilo ni jambo la kumpa furaha kiasi kikubwa, mpaka imepelekea baada ya kusikia maneno haya Mtume akawa ni mwenye kulia, sababu kupitia ushahidi wake ndio wengi wataingia peponi. Ulama wasema huenda ikawa pia ni al-asa wal-asaf, huenda ikawa ni sikitiko na huzuni aliyopata Mtume min ru'yatihi a'dadan haila, kwa kuona idadi kubwa min ummatihi yadkhuluna an-nara, wanaingia motoni, yushahidunahu alaihim, ilhali ya kuwa yuwashuhudia. Kwa hivyo yote mbili yawezekana. Baada ya kusikia hiyo aya, yawezekana kuwa amelia kwa ajili ya furaha au amelia kwa ajili ya huzuni, lakini imemuathir Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani walokufuru, wa asaw rasula, na wamemuasi Mtume, lau tusawa bihimul ardh, lau isawazishwe juu yao ardhi, yani wachanganywe wao pia wawe ni sehemu katika ardhi. Wala yaktumuna Allaha haditha, na wala wasimfiche Mwenyezi Mungu maelezo yoyote, hadithi yoyote. Siku yenyewe ni siku nzito kwa watu wote. Allah tabaraka wa taala asema fadhalika yaumaidhin yaumun asir, siku hiyo ni siku nzito sana. Ala alkafirina ghairu yasir, kwa wale walokufuru waloasi Mwenyezi Mungu, waliyadhu billah, itakuwa ni nzito sana, ni siku ngumu sana. Yauma yu'ta min kulli ummatin shahida, siku ambayo kwamba kila umma wataletewa mashahidi ya kuwatolea ushahidi, na hakuna pale atakayesema uongo, kila mmoja atasema ukweli siku hiyo. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah, ni siku ambayo ataangalia mtu yale aliyoyatanguliza mwenyewe kwa mikono yake. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, na yule alokufuru aliyomuasi Mwenyezi Mungu. Neno la kufri katika lugha ni aljahdu ni'amillah, ni mtu kukanusha neema ya Allah tabaraka wa taala. Yule aliyokufuru asema ya laitani kuntu turaba, laiti mimi ningekuwa ni mfano wa mchanga. Sasa haya yote ni malalamiko, na wala mwanadamu haishi hawachi, awe duniani awe akhira, haachi kulalamika. Lakini malalamiko hayo hayatosaidia wakati huo. Ingefaa mwanzo mtu ajilaumu yeye mwenyewe, awe na ile nafsu lawama, nafsi yenye kujirudia, ajirekebishe, kisha baadaye ndipo sasa aangalie malipo yake itakuwa vipi. Lakini kulalamika pale hakutosaidia chochote. Allah asema alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum, siku hiyo sisi tutafunga midomo yao. Na vile watu huzungumza sana, na haya hizi midomo imezoea kusema, kulalamika. Lakini asema Allah, siku hiyo tutafunga midomo yao, watukallimuna aydihim, mikono yao ndio itakayotuzungumzia, wa arjuluhum, na miguu yao. Itakuwa ni hali itakuwa vipi ikiwa mambo yatabadilika kiasi hii? Watu wengi hawaamini kama hali inaweza ikawabadilikia, waona kuwa hali yao itakuwa ni vile vile. Allah asema inna ma'al usri yusra, Ukitokea uzito kuna wepesi, wepesi, uzito. Maisha ni panda shuka. Yaumun asalun wa yaumun basal. Imam Hasan al-Basri asema siku moja ni tungu kweli kweli, ni mfano wa mtu aliyekula kitunguu ama kitunguu saumu, lakini siku ile nyingine tamu kweli kweli, mfano wa asali. Wenda ukacheka peke yako tu, mtu akakuangalia, shekhe wacheka nini? Kumbe mwenyewe ana furaha zake ambazo alizona. Na siku nyingine mtu anshika tama namna hii, ana huzuni tele. Hii ndiyo maisha vile vile ilivyo. Kwa hivyo ili kwenda naye sambamba ni kwamba furaha yako afadhali ikithiri huzuni yako fi dunia, lakini furaha yako ikithiri yaumul akhira, siku ya akhira, kwa sababu ndio mwisho. Imeitwa yaumul akhira, siku ya mwisho, hakuna siku nyingine baada yake. Kwa hiyo hii dunia imetuharibu sana, tunaamkia siku nyingine, tuona sasa sisi ndio tumeshikilia ile remote control. So tushapanga kwamba kesho itakuwa vipi, kesho kutwa itakuwa vipi, mpaka wengine wamepanga vision 2030, hata wajui chochote, ambapo hawana usemi wala hawana usimamizi katika haya. Lakini ikifika ile siku ya mwisho, ndio wanasema antumina billahi, uamini siku ya mwisho, wal yaumil akhir. Na muhimu kuamini ile siku ya mwisho, lianna laysa fihi yawmun ba'dahu, hakuna siku itakayokuja baada yake. Allah asema yaumaidhin, siku hiyo, yawaddu alladhina kafaru, watatamani na kutaka wale walokufuru, waloasi, waasawu rasula, na wakamuasi mtume, lau tusawa bihimul ardh, lau isawazishwe ardhi, fayakununa turaban, wawe ni mchanga, la yuhasabuna, hawatohisabiwa. Na hisabu ya akhira ni nzito sana, sile mtu anapokuhoji, anapokuuliza kwa nini umefanya hivi, imekwaje, utakufunga, utaona, sio hiyo. Mtume asema ya kuwa manukisha udhiba, ile siku ya kiyama ukiulizwa tu kidogo tu, ukihojiwa ni adhabu tosha. Wacha kuhukumiwa na kisha kupelekwa motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde na moto, lakini ile mahojiano tu, kusomewa ile kesi peke yake ya yale uliyoyafanya, kwa sababu hakuna kitakacho sahauliwa, kila kitu kitahudhurishwa. Wa wudia alkitabu fatara almujrimina mushfiqina, Allah asema kitabu italetwa, kisha utaona wale waovu wakionyesha hofu, wakiwa na hofu kupita kiasi. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Watasema hii ni kitabu ya aina gani? In our life hatujawahi kuona, we haven't seen it. It's a very dedicated book. Dedicated book ni kitabu ambacho kimekusanya kila kitu, haina error. Hapo tuna computer error, tuna virus, tujui kuna computer error, kila kitu kinachanganyika, mara hesabu wenyewe na ile rekodi yote inachanganyika. Lakini hii ni kitabu, ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, haijaacha dogo wala haijaacha kubwa, imekusanya yote. Wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, watakuta ya kuwa kila kitu kimehudhurishwa, na hapo hapo Mola wako si mwenye kumdhulumu mja wake. Ndiyo siku anayosema Mwenyezi Mungu, watu wengi watatamani lau wangelikuwa ni mchanga, ni mfano wa mchanga. La yuhasabun wala yaktumuna Allaha Haditha, wala hawamfichi Mwenyezi Mungu bijamia ma faaluhu, yote ambao wameyafanya. Na hiyo ndiyo yani uadilifu na uungwana, kueleza kila kitu vile ilivyo. Na hiyo itakuja wakati una hakika ya kuwa wewe huna makosa, sio ndio utaweza kuzungumza. Lakini ajabu, wengine hata wasema uongo mbele ya mahakama, mbele ya qadha Allah tabaraka wa taala. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie sala hali ya kuwa ni walevi. Hatta ta'lamu ma taquluna, mpaka mjue muyasemayo. Wala junuban illa abiri sabilin, msikaribie sala mukiwa na janaba. Hatta taghtasilu, mpaka mtakapokuwa ni wenye kuoga. Wa in kuntum marda, na kama nyinyi ni wagonjwa, au ala safarin, au muko juu ya safari, muko safarini, au jaa ahadun minkum min alghaib, au mmoja wenu ametoka msalani, au lamastum nisaa, au mumetangamana kimwili na wake zenu, falam tajidu ma'an, na hamkupata maji, fatayammamu sa'idan tayyiba, mutayammam kwa mchanga ulo msafi kabisa. Famsahu biwujuhikum, hiyo mchanga ama ardhi mutakayotumia kwa kutayammam, mufanye mashi kwenye nyuso zenu, wa aidikum, na mikono yenu. Inna Allaha kana afuwan ghafura, hakika Mola wenu ni mwingi wa msamaha, ni mwenye kuwasamehe waja wake na ni mwingi wa msamaha. Aya hii Allah tabaraka wa taala anawakataza waja wake waloamini an fi'li salati fi hali sukri, wakati mtu yuko katika ulevi. Alladhi la yadri ma'ahu almusalli ma yaqul, hali ambayo kwamba mtu hajui kitu ambacho anachosema au anayosoma wakati anaposali. Na aina ya ulevi ni nyingi sana, yani ni kila mmoja vile anavyoitafsiri, lakini ulevi uko aina nyingi sana. Kuna ulevi wa tembo, mvinyo, kuna ulevi wa miraa, ingawa wengi Waislamu waona miraa si ulevi. Kuna ulevi wa haya madawa ambayo yanaitwa madawa ya kulevya, na kuna mambo mengine hata watu wanaona kuwa ni mepesi, hayaingii katika vilevya, lakini ilipochunguzwa inaonekana pia ni katika vilevya, kama mfano wa tumbaku. Sigara inatengenezwa kwa tumbaku. Kuna wengine wanaitumia ile tumbaku vile vile ilivyo, wanakula. Kuna wengine wanakula wanaita sijui ile ya Kihindi yaitwa nini? Tambu. Kuna tambu, kuna kuberi, kuna aina kuna shisha. Shisha. Yote hii ni sampuli tofauti tu ya ulevi ambao imepewa majina tofauti. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anawaambia waumini, musikaribie, musiingie katika sala wakati mko katika hali ya ulevi. Sababu nuzuli ya hii aya, semekana Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu siku moja ameweka karamu, kawaalika masahaba, faakalu washaribu, wakala mashaallah na wakanwa, Ilikuwa ni karamu kubwa sana nzuri. Wa hadarati sala, katika hali hiyo ikafika wakati wa sala, kwa sababu tembo ilikuwa haijaharamishwa mwanzo mwanzo wa Uislamu. Kwa hivyo katika malaji, vitu walivyokula pamoja na vinywaji, kulikuwa kuna tembo ndani yake. Kwa hivyo wakala wakanwa, manake pia wamepiga mvinyo sawa sawa. Faqama laha, watu wakasimama kusali. Wataqaddama ahaduhum, mmoja wao akatangulia kwa kusalisha. Faqaraa suratul kafirun, akasoma suratul kafirun kimakosa vibaya, akasema qul ya ayuhal kafirun a'budu ma ta'budun, sema enyi makafiri, mimi naabudu mnachoabudu, na yeye ni Muislamu. Qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Hapo kuna nafi kuwa mimi siabudu mnachoabudu nyinyi. Nakanusha kabisa kuwa hivi sanamu na miungu ambayo nyinyi mnaabudu mimi siabudu kabisa. Lakini yeye akatoa ile nafi akasema a'budu ma ta'budun, naabudu kabisa yale mnayoabudu. Sasa mambo yalipofikia hapo ndiyo ikateremka hii aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msikaribie sala katika hali ya ulevi. Sasa hizi ni tofauti. Wakati huo tembo ama hivi vilevi vilikuwa havijaharamishwa. Baada ya kuteremka hii aya ndio masahaba walipoona yani ulevi ubaya wake, kama Umar bin al-Khattab akamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awaletee yani ufafanuzi zaidi kutokana na hali kama hii. Inasemekana tembo ndiyo ummul khaba'ith, ni mama ya uchafu wote. Mtu akilewa hakuna kilicho haramu kwake yeye, hata aweza kuua. Alqatlu nafsuhu, yani kufikia kiwango ya kuua pia si kitu chochote kwake. Wacha kule kujikojolea au kujichafua au kuzungumza maneno machafu, maneno mabaya. Hata mtu wa miraa, Sheikh, mtu akila miraa mdomo wake ni mchafu kweli kweli. Vile mdomo wake ni mchafu kwa kula ile majani, hata yeye mwenyewe aona ni najisi, hawezi kuingia naye msikitini mpaka atoe ile uchafu. Hivyo hivyo pia hana adabu, hawana adabu, hawana akhlaq. Kuna mmoja amekula miraa na zile steam zile zikapanda sana, akawaambia wenzake, sisi tunaambiwa tukikaa mahali tukizungumza kuna kuja malaika kiraman katibin, ambao wao ni waandishi wa Mwenyezi Mungu. Mimi nimewapatia off duty, hawako kazini. Anasema nimewapatia off. Wajua katika hizi makazi za kiserikali na pia hizi makampuni mtu anaandikiwa nini? Off ya wiki moja. Asema mimi nimewapatia malaika off, Sheikh. Hivi huyo kweli ni mzima? Si ni mlevi? Bal huo ulevi huo umepita kiasi. Wale ambao si Waislamu ni ahlul kufri, ni watu ambao wako katika ukafiri, wameiangalia miraa katika nchi za kimagharibi, wakaona ya kuwa ni sawa na madawa ya kulevya, bali ni zaidi. Siku moja kuna mtu ameshikwa naye miraa, anatoka naye hapo Kenya akaenda naye huko Amerika. Wale askari walipomshika wanatoa ile miraa, wamevaa gloves, wanaiogopa kushika kwa mikono namna hii, na sisi tuatafuna Sheikh. Unaona mtu hata la yastahi. Na wakina mama wengine wanauza miraa, wakiwauliza mbona mwauza miraa? Nasema sisi hatuli, lakini tunauza ili kuwasomeshea watoto wetu.
Mal farqu baina hadha wal khamr? Si auze tembo pia, aseme nitawasomeshea, ndio nawalisha watoto wangu na kuwasomeshea watoto wangu. Tofauti hakuna. Na yale ambayo yanayozungumzwa juu ya walevi wa miraa usiulize kabisa. Chawahi kuwaeleza mara nyingi hapa kwamba kuna yule aliyokula miraa akaona msumari hapa, kulikuwa kuna inzi akafikiria ni msumari. Yani unajua ile steam ikipanda pata joto kwenye mwili, akatoa shati ataka kutundika. Yeye aona ni msumari ataka kuweka, lakini kumbe ni inzi. Inzi yule anaruka anamfatafata pale pale ambapo anapokwenda. Sasa utaona ajabu kuwa huyu kweli ni mzima. Mtu shekhe aweza kukaa usiku mzima mpaka mchana hajalala, bado macho yuko macho, wala hana usingizi kabisa. Aweza kujitafuna yeye mwenyewe. Hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mjue munayoyasema. Usiende kuswali wakati mko katika hali ya ulevi mpaka mujitambue nyinyi wenyewe. Wala junuban illa abiri sabilin, pia asikaribie swala mtu ambaye kwamba yuko na janaba, aidha amepata janaba kupitia kwa kitendo cha ndoa au amelala akaota. Madama amepata janaba asiingie katika swala, asiswali. Illa abiri sabilin, asiingie msikitini isipokuwa kama yuwapita njia, pita haraka msikitini na yuwatoka. Namaanisha ya kuwa haifai mtu akiwa na janaba kuingia msikitini na kukaa, bali yatakikana kama itabidi waza usiingie. Mwenyezi Mungu asema la taqrabu salata, wassalatu huna aina tuadda as-sala almasjid, ni msikitini. Na ikibidi ya kuwa mtu sasa ataka kupita ni aingie na atoke nje, asikae ndani ya msikiti. Hatta taghtasilu, mpaka kwanza muoge mujisafishe, mpaka muondoe hiyo hadath, yani muoge ndio mwende kusali. Na sala ambayo ina mtihani ni sala ya alfajiri, sio sana. Sala yenye mtihani ni sala ya alfajiri, na sunna ni kwamba kabla ya kulala ndio vizuri uoge ili upate kusali alfajiri vizuri. Na kama labda itakuwa kuna uzito fulani, kwa kuwa wewe utaamka inshallah mapema na utaoga, usilale na janaba Sheikh, ala alaqal utawadhe. Tumesoma katika kitabu ya Umdatu al-Ahkam, utawadhe ndio kisha ulale ikiwa umejipanga kwenda kuoga. Lakini al-aula wal afdal ni mtu aoge kabisa ili asitatizike, kwa sababu Allah asema la taqrabu as-salata, musikaribie sala. Kwanza ni mlevi, wa pili ni mwenye janaba, illa abiri sabili, isipokuwa yule ambaye ni mwenye kupita msikitini, hata taghtasilu, mpaka kwanza muoge. Wa in kuntum marada, na kama nyinyi ni wagonjwa, au ala safarin, au muko juu ya safari, au jaa ahadun minkum min alghaid, au mmoja wenu ametoka msalani, ametoka chooni, au lamastumun nisaa, au mumetangamana kimwili mkafanya starehe na wake zenu wa halali. Hii pia iweza kuwa ni kwa wanawake wengine wa haramu. Haifai shekhe kufanya kitendo cha zina, waliyadhu billah. Sasa hili haliwezi kuingia, lakini janaba utakayopata kwa njia ya haramu Kubwa zaidi ni ile dhambi yenyewe ambayo Mwenyezi Mungu asema wala taqrabu azina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Sasa hapa uko na uzito mara mbili, subhanallah, zanaita wal iyadhu billah. Thaniyan, uko na janaba ya zina ayan kana, kwa sababu wewe bado ni Muislamu, usiingie msikitini na usiswali wakati wewe tayari umetangamana kimwili na wanawake. Imekusanya wanawake wote, lakini wanaokusudiwa ni wanawake wa halali. Falam tajidu ma'an, na kisha katika hali hiyo hamkupata maji. Mkikosa maji, fatayammamu sa'idan tayyiba, tumieni mchanga ambaye kwamba ni nzuri, maratan wahida, mara moja. Hapa wametajwa watu kadhaa. Mgonjwa ikiwa hali yake ya ugonjwa haimruhusu kwa mfano kutumia maji, maji inaweza kuwa iko, lakini hali yake haimruhusu kutumia maji. Aweza kuwa na jaraha, aweza kuwa na kidonda, aweza kuwa na bandeji kubwa kabisa, aweza kuwa amevunjika. Namna itakavyokuwa atakapotumia itamdhuru, basi anaruhusiwa kufanya tayammum. Na ikikosekana maji pia, ikitokea yani mtu akapata janaba na hakuna maji, waweza kutumia mchanga kwa kutayammum. Kuna tofauti ya kuoga na kutawadha, ni moja tu, ni aina moja tu, maratan wahida. Tena unapiga mkono mara moja. Vile utakavyotayammum ndio kuoga kwako na ndio kutawadha kwako. Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, kuna mmoja wao amepatikana na janaba na akakosa maji, asema fatamarraktu, nikaenda kujizungusha zungusha, kubingiria bingiria kwenye mchanga ili nioneshe mfano wa kuoga kama vile wanyama wanavyofanya. Wanyama hawachukui maji wakaoga, wao hutumia ile ile mchanga juu ya ardhi. Nikafanya hivyo, asema. Akaambiwa tayammum sio hivyo, ni darbatan wahida, ni kupiga tu mara moja, kisha unapitisha kwenye uso na vitanga vya mkono, dhahiran wa batinan, yani ndani na nje, dhahiran wa batinan, nje na ndani, kwisha. Lakini utakuta mtu anafanya mchanga namna hii, utafikiri kama ambaye utajichafua. Sheikh, lengo si kujipaka mchanga, lengo ni kuleta badili. Badala ya maji tumewekewa nini? Tumewekewa mchanga. Tumesoma hadithi jana ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, mimi nimepewa mambo matano ambao hakupewa yoyote kabla yangu. Mmoja wao ni ju'ilat li al-ardu masjidan wa tuhura, nimefanyiwa hii ardhi hii kuwa ni mahali pa kusali, naweza kusali popote, na pia nimefanyiwa nitumie kwa kujitahirisha. Jana tukasema kuna mawatinu saba, sehemu saba ambayo haifai mtu kusali. Fikiri haya yote tumeyasikia na tumeweza kufahamu kama ilivyoelezwa katika hadithi. Au lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan. Sa'id ulama wanasema ni kullu ma sa'uda ala al-ardh. Asli ya al-ardh ni mchanga. Tunaambiwa kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote mmetokamana na Adam, na Adam asili yake ni kutoka kwa mchanga, ni udongo. Hii ndiyo asli. Lakini Allah amesema, hakusema turaban, fatayammamu turaban, hakusema sa'idan.
Ni kullu ma sauda ala al-ardh, ni kila ambacho kwamba kiko juu ya ardhi waweza kutumia ukapata kutayamam. Mfano, umeangalia mchanga, mahali ambapo kuna mchanga hakuna, ni ukuta, utaenda kwa ukuta. Hakuna ukuta, kuna mti, utaenda kwa ile mti uweke dharba, upige dharbatan wahida, kisha ufanye tayammum. Allah asema famsahu biwujuhikum wa aidikum, pakeni nyuso zenu na mikono yenu. Hakuna zaidi, ni mara moja tu kwenye uso pamoja na mikono miwili, ndani na nje, lakini si kuzungusha maji, ndio inazungushwa. Kisoma ile taratibu ya alwudhu, ndani ya taratibu hiyo kuna almuwalatu wadalku, kuna kufatanisha na kisha kuzungusha nini, kuzungusha ile maji. Lakini tayammum Allah asema famsahu. Mashu maana yake nini? Ni kupaka mara moja tu, biwujuhikum wa aidikum. Pia aya inasema wamsahu biruusikum. Kuna tafsiri mbalimbali baina alulama, lakini almashu huna ni mashu rasi bikamilihi, jamia ras. Imamu Shafi anasema baadhi ras, sehemu katika kichwa, lakini jumhuru ulama, aktharu ahli ilmi wanasema ni mashu jamia ras, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wamsahu biruusikum, pakeni kichwa yenu yote, sio sehemu. Kwa hivyo itakuwa si sawa wakati mtu anapotawadha apake hapa, anachukua maji ni hapo, wengine apaka hapa, wengine apaka hapa, wengine apaka hapo katikati. Masha ni muqbilan wa mudbiran. Umesoma katika Umdatul Ahkam, min mambatati sha'ri ila muntaha ar-ra's, ni kuanzia hapa mpaka kufikisha mwisho na tena kurudisha. Khalas. Wamsahu biruusikum. Hapa Allah asema famsahu biwujuhikum wa aydikum. Hiyo mchanga ama hiyo mahali ambapo mliotumia kufanya dharba mkapiga mara moja, iwe ni ardhi, iwe ni mawe, iwe ni mti, iwe ni ukuta, pakeni nyuso zenu na kisha mpake mikono yenu. Na asli ya mkono ni hivi viwili, Sheikh, vitanga hivi vya mkono. Hiyo nyingine ina jina nyingine. Mwenyezi Mungu alipoeleza wakati mnapotawadha na kuosha mkono, muoshe mpaka kufikia mirfaqaini. Sasa hii ni lugha nyingine, na hapa Allah asema wamsahu biruusikum wa aydikum. Kwa hivyo aydikum, asli ya mkono ni hivi vitanga viwili vya mkono ya kulia na kushoto. Naam.
Ukuta, lakini shekhe hauna vumbi huo ukuta.
Sharti sio vumbi, kwa sababu ulama wasema maana ya said haimaanishi vumbi, haimaanishi mchanga, bali ni kilichoko juu ya ardhi yote ni tahir, na unaweza ukajitahirisha naye. Hakuna mahali imesemekana mchanga pia iwe na vumbi, hakuna. As-said huwa turab walaysa bisharti, sio lazima kwamba hiyo mchanga iwe na vumbi. Sasa uondoe vumbi, sasa ujipake vumbi,
Unapiga mchanga unasukuta namna hiyo.
lazima utoe. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amefanya mambo kuwa mepesi sahali. Wewe usijikalifishe, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Umekosa maji pale ulipo, kama uko na ardhi piga ardhi, lianahu said. Ukikuta mawe, ukikuta nini mti, mambo ni mepesi. Inna dina yusrun, hakika dini hii ndani yake kuna wepesi wala hakuna uzito. Inna Allaha kana afuwan ghafura, hakika Mwenyezi Mungu azza wa jalla ni mwingi wa msamaha, ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa kuwasamehe waja wake kwa yatakayo kasoro itakayotokea katika kutekeleza ile wajibu. Naam.
Ugonjwa utakayomfanya mtu kutayammam, asema Ibn Kathir, fahuwa alladhi yukhafu ma'ahu min istimali alma fawati udhwin au tatwil albur'i. Asema ni ile ugonjwa ambayo mtu akitumia maji huenda akapoteza kiungo miongoni mwa viungo vyake, au kupona kwake ikawa ikarefusha kule kupona kwake. Ikiwa homa ni kali sana, mtu anashindwa kabisa kutumia maji, huenda ikazidisha ile homa na ile baridi. Au kuna jeraha ambayo ukiweka maji tu, sangine hata madaktari wanakushauri kwamba usitumie nini. Ushauri huo ni kitu kinachokubalika katika sheria. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiingize nafsi zenu katika hatari, ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hali kama hiyo ikimtokea mtu wakati yeye ni mgonjwa, amepewa ruhusa ya kutayammam, asijikalifishi. Imetokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika sahaba amejeruhiwa vibaya kichwani katika vita, kisha ikatokea katika hali ile ya kibinadamu, usiku akaota akapata janaba. Akawauliza wenzake ya kuwa mimi hali yangu iko hivi na nimepata janaba, nifanye nini? Waambia lazima uoge, lazima uoge. Alipooga ikawa ni sababu ya mautihi, wasababu min indillah, lakini ikawa ndio sababu ya yeye kufa. Habari ikafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akaambiwa, mumemuua ndugu yenu. Sababu ya Mwenyezi Mungu kuwafahamisha, yani Mtume kuwafahamisha umma imetokea, lakini Mtume amewakemea akawaambia, kwa vile mlivyomwambia mwenzenu mmemuua. Kwa hivyo hii ni rukhsa min indillahi tabaraka wa taala, na safari ndio asli ya kukosa maji. Hata aya imetaja wa in kuntum maradha au ala safarin. Ulama wasema ghaliban mtu wakati yuko kwenye safari maji huwa mara nyingi aidha inapungua ama haipatikani, lakini kama mtu hayuko safarini, yuko mjini, maji tele. Kwa hivyo hiyo pia ikitokea maji ikikosekana, mtu akiwa yuko safari ana ruhusa ya kutayammam. Jambo lingine ni au lamastumun nisaa. Hili neno la lamastumun nisaa, tafsiri yake ulama wametofautiana, hasa aimmatul arbaa. Katika hii tafsiri ya Ibn Kathir anasema mulamasatun nisai kinayatun anil jimaa, huku kugusana na wanawake huku si kugusa kimwili, bali ni njia ya mafumbo. Maana yake ni ile kitendo yenyewe baina rajuli wal mar'a, kati ya mume na mke. Na kuna aya ambayo yenye kuipatia nguvu kuwa maneno haya yamekusudiwa hivyo ni qauluhu ta'ala fi surati at-talaq, wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, asema mkiwaacha wake zenu kabla ya kukutana nao, kiwa mumewapa talaka wake zenu kabla ya kukutana nao, imetumika neno ile ile ya antamassuhunna. Waqala akharuna bidhalika kullu man lamasa biyadihi au bighairiha min a'dha'i al-insan, wengine wameitafsiri kuwa ni wakigusana kimwili mume na mke ama mwanamke na mwanamume.
Lakini tafsiri hiyo ni baid kwa sababu neno hili limefungamana na janaba, na mtu akimgusa mwanamke anapata janaba. Akisalimiana na mwanamke au akigusana na mwanamke, suala la janaba haiji hapa. Kitakachokuja hapa ni kwamba kitendo ikishapatikana. Mtume anasema idha iltaqa alkhitanu alkhitana wajaba alghusl, vile vikato viwili ya mume na mke vikigusana, ikikutana na vikigusana, hapo lazima kuoga. Si kitendo chenyewe kifanyike, lakini ikigusana tu wajaba alghuslu, itakuwa ni lazima kuoga. Kwa hivyo tafsiri ambayo ni sahih yenye nguvu ni tafsiri ya Ibn Abbas na Abdullah bin Mas'ud na Mujahid wa ghairuhum. Allamsu huna kinayatun anil jima'i, ni kinaya ya kitendo yenyewe. Lakini ala madhhabi Shafi'i, aimatu Shafi'iyya wao wanasema kuwa ukimgusa mwanamke, awe ni mke wako au ni mwanamke mwingine, wudhu yako itaharibika na lazima ukatawadhe. Lakini kuna hadithi nyingi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hiya ahadith sahiha, hadithi zilizosihi ya kuwa kumgusa mwanamke haiwezi kupelekea kuharibu wudhu yako. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam kana yusalli fi al-layl, Mtume alikuwa akisali usiku na ilikuwa ni giza. Aisha akawa yuamtafuta, amesimama sana Mtume, ya ayuhal muzammilu qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila. Mtume alikuwa yuwasali muda mrefu usiku, akamkosa, akawa yuamtafuta kwa mkono mpaka akashika mguu lake, na akaendelea na sala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Warasulu kana yuqabbilu zawjatihi, Mtume alikuwa akiwabusu wake zake, kisha alikuwa akienda msikitini na kusali. Kwa hivyo kuna adilla nyingi, nusus ambazo ni wadhiha inayoonyesha kugusana kimwili baina arrajuli wal mar'a sio sababu ya kutanguka kwa wudhu. Ikiwa ni mke wako kwanza hakuna shida, lakini kama ni mwanamke ajnabi, suala ni kuwa kwa nini ugusane naye? Ni haram mwanamume kugusa mwili ya mwanamke ambaye ni ajnabi. Bal imepokewa hadithi ya kuwa ni afadhali mtu kushika kaa la moto ashike kwa mkono wake kuliko kusalimiana na mwanamke ambaye ni ajnabi. Wakati wa bai'a, wanaume wote wamekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na njia ya kumpatia bai'a Mtume ilikuwa ni musafaha, ni kupeana mkono. Sahaba wote wanaume wameshake hand Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuonyesha kuwa tuko pamoja na wewe katika kila hali. Sasa ikaja dauri ya wanawake, delegation kubwa ilikuwa iko pale ya wanawake, lakini Mtume hajawahi kupeana mkono kwa mwanamke ajnabi. Lau kama ingefanyika hivyo, basi ingekuwa siku ya bai'a, ambao njia moja. Sasa hivi kuna alama nyingi ya kuonyesha kwamba tuko na hii chama, tuko na wewe, tingisa mkono, tingisa, eh? Ilikuwa ni njia ambayo muafaka kabisa ya kuonyesha ya Rasulullah, nahnu ma'ak, sisi tuko pamoja na wewe. Siku hiyo wanawake wamemwangalia hivi hivi tu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakafanya bai'a. Kwa hivyo suala la kugusa mwili wa mwanamke ambaye ni ajnabi ni baid kwa Muislamu, ingawa inafanyika, lakini pia ikitokea bahati mbaya kwa mwanamke ajnabi au mke wako wa halali ukagusana naye kimwili, hiyo haiwezi kuharibu udhu yako. Allah asema inna Allaha kana afuwan Ghafura. Insha Allah tutakomea hapo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yardah wa an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad.